Okay.
Yeah, man.
So Raptcha, place ushaishi ya Kihibrania?
Kuna time nimedunga Huruma. Ilikuwa tu ploti ndogo na nilikuwa naanza mahustling, ploti ya mabati.
Yeah.
Haikuwa na upstairs. Ilikuwa ploti ya mabati. Ile si unajua ile mnapendana na jirani. Ile ukifungua mlango na jirani amefungua mlango. You guy unaona straight to the bedroom yo. Hakuna privacy hata kidogo. So hii place ile time nilikuwa naishi, stori za mamita za stima zilikuwa gani landlord ndiye ana handle. Si kama saa hii.
Oh, okay.
Saa hii unajua ni individual. But hiyo time.
Gava inarudisha back to landlord, si ndio?
Oh, inarudi
Mm.
Yeah.
hiyo system.
Hii gava ya saa hizi jo iga Kihibrania serious.
Huh? Huh. Ilikuwa ni Kiibrania hivyo. Kulikuwa na kamita. Ndio plot ilikuwa na kamita. Sasa blanda ilikuwa ira ya. Ilikuwa kwa hiyo mita ameweka ka circuit breaker. Ile haufai kutumia sababu hizi mahita za kuchemsha maji zilikuwa zimehit mbaya. Aka ka coil unakachukua, unakaweka kwa stima, unakadip kwa maji and then unapika chai.
Yeah, niko najua unaka deep kwa maji.
Mm.
Una avoid hizo expense because unajua stima ni mwenye keja ndiye anasimamia.
Yeah.
So ira ile kanini ya kutrip. So ukijaribu kuweka hiyo heater, you guy inazima the whole plot. Keja zote jo zinazima.
Mm.
Ukijaribu kuweka pasi, unataka kuiron nguo, inazima.
Yeah.
Mm. Ilikuwa lazima muishi in Christ.
Jo.
Yeah.
You guy tunachunguzana tu. Tunachunguzana tu. Sababu hiyo place kuna unajua ni families. So mabuda ile time yenye wanahitaji stima ni jioni. Juu wanaona news. So unapata kuna raia imeweka heater jo. Kameenda kame trip kamezima.
Anataka kupika sembe.
You guy unasikia mabuda wametoka. Hey, nani huyo bwana? Nani huyo anaweka heater saa hii? Saa ile habari inaonekana nini? You guy wanaanza kunock mlango. Wewe ndio unachemsha maji. Uko hapo uko nimechemsha maji wapi? Anasema ile raia ikivutiwa because lazima tungevutia ule chali mwenye alikuwa anachukua do ndiye akam. You guy anakam after kitu kaa 2 hours jo. Anakam jo kama ametuzushia mbaya. Anakuja akitukana watu mbaya. Hii mnaelewa? Mnaelewa hii kitu vile iko? Mnaanza kuweka pasi na mnajua vizuri sana. Hiyo siku nyingine atakuja kesho yake. You guy mabuda wako, hapana, hapana, hapana. Hii kitu wanaita, you guy unajua ilifika mahali mpaka mabuda walikuwa wanataka kutoa hiyo socket hapo. Because
Kwa shinda ikitrip.
kulikuwa na raia bachelors kama mimi, because your time ilikuwa bado ni young na kuna raia ziko na mawife na mabachelors, you know they don't care you guy.
Yeah.
Raia inakaa mtu inaanza kupiga pasi ya nguo zake za kesho, ikitrip raia inangoja irudishwe tena inaendelea.
Sawa. Yeah.
Raia inangoja itrip inaendelea.
Yeah.
Inaendelea, kalikuwa kananuka mbaya sana you guy.
Alafu raia saizi raya zinaishi place ka hizo ziko lucky sana you guy. 'Cause kuna Bluetooth speakers, kuna phones unaweza charge, kuna like stima ikilost life haicome to a standstill. 'Cause you guy unakunga hizo siku jo stima ilikuwa ikilost kila kitu ni standstill, hakuna entertainment, ni pure darkness ilionaishi. Alafu hizo keja, I think one thing hatujambia ira inaitwa Ian, lakini maybe inaweza kuwa inajua ni vile ilikuwa inachukuaga time macho ku adjust. You guy kwa umetoka nje, unajua hiyo like
Yeah. Yeah.
Najua hiyo story.
ukitoka nje kwa keja yako alafu uingie, inachukua like unaingia kwa keja yako ukifanya
Mm.
Then kuna time unakaa mtu unatafuta pale couch iko hiya, alafu unakaa kwa couch, kisha kaa kwa couch unaweza kuangalia tu giza hivi mpaka macho ya adjust, macho ina adjust, ina adjust, alafu sasa unaanza kuona, unaona very clearly.
Yeah. Yeah, yes. Mm. Naenda nakutana mo.
Mpaka ikikuwa zile za movie, zile za movie zile raya uingiaga kwa keja na kungoja
Mm.
naweza kutandika risasi kwa sababu you get hizo keja.
Tuseme umeingia kwa keja umekaa na Raptcha ni muuni amekaa tu kando yako.
Yeah. You guy, hizo keja zilikuwaga serious.
Mm, mm,
You guy.
Ni more fire bado, kuna ingine bado nishaishi. Ilikuwa inatoa ma molds you guy kwa ukuta juu ya baridi.
mm,
Yeah.
Lakini si side zote because ilikuwa na side mbili. Ilikuwa na side jua huwaga inapiga hii side ya east, side ya asubuhi, side ya west Jua haipigi because kuna raya imesimamisha ploti refu hapo nyuma.
mm, Amewanyima chance jo.
Yeah.
Sasa unaona window, you guy. Ukifungua window, unafungua window alafu ni wall. You guy. And then wall yenyewe iko hapa kiapa.
Yeah.
Mpaka ukichungulia huko down, you guy, ukadunda alafu watu wamefungua mawindow, unaweza dedi mbaya sana.
Mm. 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 Mm.
Because raia imesimamisha keja hapa na window zenyu ziko hapa.
Mm. Mm. Okay.
So hii side ya nini ya ploti kulikuwa kunatoa zile mamold kutoka kwa ukuta za white.
Mm. Yeah.
Zile hata huwezi anika nini keja.
Oh. Yeah.
So hiyo side ya hao landlord alikuwa anasema ni tao 6.
Mm.
And then side ya light tao 7, you guy.
Mm. Oh.
So ukikuja kutafuta keja, anaanza kuonesha na ile poa. Unaona, hiyo unaona iko sawa, hebu fungua dirisha kidogo, inaingiza light kiasi.
Mm.
And then sasa unamuuliza kuna ingine, kuna ingine pale.
Mm.
So ukienda huko unakuja kwa umechagua hiyo, si alikuwa ashasema ni 6,000.
Yeah.
You guy unasikia ameruka.
Mm.
Hapana, ile 7,000.
Mm.
Ai, hii si 6,000, ni ile ingine iko pande ile.
Mm.
Unapata na yeye inaanza kubaki juu keja ziko the same size.
Mm.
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 Sasa itakuwaje hii ni 6 na ile ni 7?
Yeah.
As in hiyo sunlight ilikuwa inalipwa thao.
Mm. Yeah, 'cause at least you get vitamin D kabla upatane nayo jo.
You guys, sunlight ni thao.
Mm. Na sahii ghetto imekuwa hivyo, you guy.
Mm.
Saa hii, yeah. Juu kila msee akipanda mat pale Thika Road nakuanga na majako jo.
Mm. Mm. Mm.
Wakiingia kwa basi ndio wanazitoa.
Alafu unajua vile tumeponga hiyo story, eh?
Acha waigegedho, eh?
Vile tumeponga hiyo story jo, Rapture, kutaka kujua sisi ni wazee, eh? Siku hizi usha notice keja kaa hiyo, it's not as bad as, 'cause right now uko na phone, Ian.
Mm, mm,
So ukiingia hiyo place utakaa mtu uko umekisha phone, no?
mm,
Umetumia phone, then ukiingia kwa hao, so of course utatumia phone time macho yako ina adjust, macho ya adjust, alafu anze kuona round, you get.
mm, mm,
Juu kaa hiyo imeniremind ile pia like, 'cause hiyo watu wanataka kuunderstand hiyo darkness ni kama ushaienda movie theater time movie ishaanza, ama vile kuna mode fulani tulikuwaga naye alikuwa sema movie theater, kushaendaga movie theater, unaonaga vile mkiwa kwa movie theater, you guys mmekaa hivi mna watch movie, alafu raya fulani inakuja late.
mm, mm.
Unaona iko
Inawadara.
mko bwana, angalia kule unaenda, raya mpaka inaweza,
Eh?
Inaweza kama imekukalia jo.
yeah, raya inaweza kama imekukalia ama raya ikaanza kukudaradara sura uko.
Eh?
Fanya. So now try and imagine that's your house.
Eh?
Mm, mm,
Yeah, jo, ile mpaka nilikuwa naona jo those days ni vile guy was not getting any madema hako anataka story zangu, but natry
mm,
Ah, you guy, ukiwa kwa hiyo situation hakuna dem anaweza kugea, you guy.
kuimagine. Yeah.
Na akikupatia jua ni true love.
Ni true love.
Hakuna nini ama nini, hiyo ni true love.
'Cause you guy, pale ungeingia na dem ama hata dem aingia, oh karibu, alafu hakuna light, 'cause unajua Moi alikuwa na ration stima.
mm,
Yeah, so hakuna light, uko like karibu, alafu jo so dem anakama naingia, naambia usijali, macho yako ita adjust uweze kuniona.
mm.
By the time macho na adjust jo anapata uko tu ndethe, uko tu si tusherekee sasa. Hey, you guys, those hizo kuna keja zinakuwaga legally countries hazifai kuwa legal.
Uko dark mode.
Yeah, it's
Ziko kwanza Huruma, you guy, ni mob sana. Ni mob sana, lakini vile umesema malandlord wanarudi kwa stima, then sahii watu watateseka sana because sahii watu wako na vitu za ajabu za kukula stima.
Yeah.
You guy, keja zitakuwa expensive sana. Very expensive.
Naweza taka kujua hii gava inatakaje hii story.
Keja zitakuwa expensive sana.
Does it make sense to you? Kwa nini gava inataka malandlord walipe stima? Makes no sense.
I think sababu raia wanateta sana wakilipa individually.
Bado tutateta tu, 'cause keja different zitatumia stima different. Unajua hivyo?
Mm, mm,
Yeah. Juu stima huwaga iko na tiers zile za we juu unatumiaga stima hii level unalipa hii do, we juu unatumia hii level unalipa hii do, si ndio?
mm,
So nachikika mimi before COVID, eh? Before COVID nilikuwa na nikitoa thao napata 67 units. Because before COVID nilikuwaga na ofe fulani masai za ECG. So nilikuwa naendaga kila siku. So of course stima haikuwa ina, sikuwa natumia stima.
mm.
Alafu COVID ika happen, nikaanza kukaa kwa keja. Nilitoka from 67, you guy, nilianguka mpaka 45, si ndio? Alafu jo, hey, Ruto akasema, Ruto akasikia nateta juu ya 45 jo.
Where are you now?
Siku hizi jo thao inanipatiaga 32 units. Hata si 32, ni 31.8 something, you get. Hiyo ndio waga napata na thao.
Mm, mm, mm,
So hiyo ni mimi. Msichana mtoi Utapata bado unapata hata kama Ruto alimwangusha, hajatoka, ametoka 67, maybe amefika finje. So alitaka kutoa finje umlete 32. Nachiki hai make sense.
Yeah.
Mm.
Yeah, so hiyo story ya gava, guy, makes no sense.
I think unajua watu wakilipa individual, watu wanateta individually. So gava ina try kuavoid ina try kuavoid watu kulipa hiyo stima ndo wasijue ni expe.
Sasa tutetesi wote.
Ibaki tu ni ma landlord sasa.
You guy hapo anacheza. Si landlord ata pass the cost kwetu.
Itarudi saa hizo dark days zenye ulikuwa unasema.
Itarudi tu kwetu.
Sasa hiyo kuzimazima stima unajua itabidi imeshika, especially kwa slums. You guys mnaambiwa tu live. Stima ni saa 1.
Power rationing.
Kiraya. Na inabaki ni hivyo hivyo.
Ukiwa utakuwa kuna hama unatoa washing machine kwa lori huko.
Eh?
Wanakuangalia wanaona huyu.
Watakuwa hapo jo, watakuwa customs.
Eh? Eh. Eh.
Unaangalia nini unaingiza jo.
Eh.
Yeah, itabidi hivyo. Juu hata hiyo keja ya kina Raptcha.
Eh.
You guy mkufika level mnaangalia raya ikishuka na pasi mko like.
Mm.
Hata unaanzisha story unakuwa tu mtiaji.
Mm.
Una nini ndio unaingia kwa hii plot yake, okay.
Mm. Mm. Mm.
Uko na pasi.
Mm.
Oh.
Mm.
Uko na nini?
Mm.
Kwani kuna kuanga na wizi hapa? Hapana. Unaambia caretaker iko na pasi, iko na nini? Yeah, iko na.
Mm.
So unanyang'anywa before ende nazo kwa keja you get.
Mm. Hapo hivyo ile utiaji ilikuwa ni kuangalia kesho yake ukienda job. Mm. Unasikia huyo jamaa amepiga hiyo nguo pasi.
So,
Hiyo sati imepigwa pasi, huyo ndiye aliangusha jana usiku. You guy unakutwa sasa individually. Unakutwa individually na kananuka because watu walikuwa wanahamishwa.
They talk with you.
Watu walikuwa wanahamishwa. Sababu sasa zile keja hizi zingine za gorofa zilikuwa hiyo design unasema.
Yeah.
Stairs ni giza, nyumba ni so ulikuwa unapata wizi ya hao ina happen na jirani ajui. Azini nyumba yako raia inaingia na master key na ina feel at home mbaya sababu ni giza. Hakuna mtu anaona anything. So vitu zako zikitolewa hakuna mtu anajua.
Yeah.
So kuja hapo, nimeibiwa. Hakuna mtu anataka kutoka kwa hao. Sababu raya zote ziko tu kwa giza. Watu wengi walikuwa wanatumia makandle kwa hizo hao za magorofa.
Yeah, inabidi.
Mm.
Na ukitumia candle unajua pia ni leweni mdosi.
Mm. Mm.
'Cause mi ilikuwaga tuko tunajua. Kwa ile time ya power rationing, unaingia tu hapo giza jo.
Mm.
'Cause hiyo time pia vile vile umesema, like stima ilikuwa pato.
Mm. Mm.
Hii 1700 ilikuwa na stima ndani.
Mm.
Yeah. Yeah, ukitaka kujua ile poverty was a gwan. Yeah.
Mm.
Nakwambia ilikuwa ni giza bin giza. Wanacheza
Eh.